Lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tena na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea katika maudhui ile ile ya umuhimu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na ikafika mahala umma huu ukaitwa umma bora, ifahamike kuiacha kazi hii ni laana, kama ambavyo Bani Israil walichezea nafasi yao, wakachezea wajibu wao wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, iliyowastahiki ilikuwa ni laana. Na hili halikuishia kwa wale, litaendelea kwa kila wale ambao wanafumbia macho mambo ya munkarati, wakaona kwamba yasifanyike tu, wakijiliwaza na aya ambayo tafsir khati kwa baadhi ya watu. Sau fi fahmi hadhihi alaya, ya ayuha alladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, kwamba enyi mlioamini zijuileni nafsi zenu, lazimisheni nafsi zenu kufanya twaa, hatokudhuruni yule ambaye kapotea hali ya kuwa nyewe imeongoka. La, aya hii mafuhumu yake ni nyingine ambayo la yasauna almaqam bisharhihi wa tawdihihi, nafasi hainiruhusu kuiweka wazi zaidi, lakini nafasi ya mu'min ni yule ambaye ataamrisha jema na kukataza ovu. Bani Israil, Allah amesajil katika Suratul Maida aya nambari 77 na 78. Allah anasema lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale waliokufuru katika kizazi cha Bani Israil, wana wa Israil, katika ulimi wa Daud. Ukisoma Zaburi ya Daud utakuta laana hiyo. Wa Isa ibn Maryam, na Isa mwana wa Maryam. Ukisoma Injili utakuta habari za watu waliolaaniwa kwa kutokukatazana maovu, kufagiliana kwenye maovu, kusapotiana kwenye maovu, ili wastahiki laana hilo, kwa sababu wao waliaswi wakawa wanachupa mipaka, wakanu yatadun. Ilikuwaje mpaka yakakuta hayo? Kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani maovu wanaoyafanya. Mwenzake anafanya jambo, kama leo hapa mtu anafanywa liwatwi, watu wanatoka wana furaha, yule bwana chakula chakula bwana, kwenye kahawa, kwenye nini. Baada ya wao kukaa na kuona namna gani ya kuondoa munkar. Almunkar yudi kama yudi sahiha alajrabu, ovu lolote linaambukiza kama mgonjwa wa upele anavyomwambukiza mtu ambaye hana upele. Ovu ni baya, wewe umesalimika, usijifahari, una kizazi kipana wewe, watafikwa na jambo kama hili. Walikuwa hawakatazani kunako maovu waliyofanya. Anasema awalu ma dakhala an-naqsu ala bani Israil kana ar-rajul yulqi ar-rajula, ilikuwa wako vizuri sana Bani Israil, wako vizuri sana, lakini mapungufu yalianza hapa. Alikuwa mtu anakutana na mtu mwenziwe, akishamuona jamaa yake anamwambia ittaqillah, anamuhusia mche Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu, wala tasnaa hadha, hili unalofanya usilifanye, hili baya. Ndio ilikuwa kazi yao. Thumma yalqahu min alghadi, Ikawa sasa inakuja siku ya kesho na mtu yule yule anamuona anafanya jambo lile lile baya. Fala yamnauhu an yakuna akiluhu wa sharibuhu wa qaiduhu, ikawa hamzuii yule mtu wala yale matendo yake hayamuogopeshi kumfanya kuwa ndio mlaji wake. Wanakula sahani moja, wanakunywa pamoja na wanaketi pamoja. Kwa maana kisha sahau, anaona jana silimwambia, basi imekwisha hayo. Wanaendelea kuachiana, maovu yakiendelea, wanakula pamoja, wanakunywa pamoja, wanatwanga tu maisha, hawana wasiwasi. Hii ndio ilikuwa hali yao mpaka Mwenyezi Mungu akawapiga laana wao kwa wao. Unajua, mkishakuwa mnaachiana achiana maovu, basi wote mnaenea katika maovu yale. Na hili ndilo ambalo tuna hofu Allah Subhanahu wa Ta'ala asije akakipatiliza kizazi hichi, tukawa tuna kizazi mal'un. Mwenyezi Mungu atunusuru na laana hii. Hii ni laana mbaya sana, kwa sababu imesajiliwa ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kuzungumza haki hakuna mafuta, kwamba utapendwa, utapigwa makofi, utashangiliwa, hakuna. Tuna mifano mingi ndani ya Qur'an. Watosha mfano wa Luqmanul Hakim pale alipomwambia mwanawe, ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'ruf wa naha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur. E mwanangu, simamisha swala, alafu amrisha mema, kataza maovu, uvumilie kwa yatakayokukuta. Hakuna atakayeamrisha jema akakuta kuna waridi, kuna pafyumu, kuna sherehe, hayupo. Uvumilie kwa yatakayokufika. Inna dhalika min azmi al-umur. Katika kufanya hilo kuna hitaji azma, ni mambo yanayohitajia azma, sio lele mama. Ukijitoa jitoe, ukitaka kila mmoja akushangilie hautolipata hilo. Haya maneno anaambiwa mtoto na baba yake Luqman, anampa wasia ambao na sisi tuwape wana wetu, kwamba mnakuwa nyie, msiache kusema haki, ovu liko mbele yako, mwambie nduguyo, umuongoze. Na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalimatul haqqi afdalul jihad, kalimatul haqqi ala sultanin jair au inda sultani jair, au kama qala alayhi salatu wasalam. Jihadi iliyokuwa bora sio kushika bunduki ukaingia katika safu za mbele za wapiganao Waislamu. La, jihadi bora ni kunena ukatoa tamko la haki. Unampa nani basi? Mtawala dhalimu, kwamba bwana, pamoja na utawala wako hapa unakosea. Hiyo ndio jihadi bora. Sasa hii imekwenda katika levo ya juu, lakini levo ya kawaida ni kwamba hata viongozi hawa unaona kabisa na kwenda hovyo, hafanyi vizuri katika ngazi mbalimbali, ziwe za kidini au za kisiasa au za kitawala, unamwambia, unamuita kwa lugha njema, unamwambia jambo hili ni baya, ni ovu, ndani yake litauletea mji wetu laana. Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kheri, atujalie miongoni mwa wenye kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin, faqad amarakum Allah bis-salati was-salami alayhi fi muhkam kitabi haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma asqina min faydika al-midrar waj'alna min adh-dhakirin laka bil-layli wan-nahar المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وصالحات أعمالنا Ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud du'a. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa aqim.